Tumeshindwa kufanya maandalizi. Huwezi game ya Simba na Yanga unaitangaza siku ya mechi. Hakuna shabiki wa Simba anajua kama leo dabi ipo. Hakuna, narudia. Sisi wenyewe mafriends, narudia, sikiliza.
Kwa maana yake mlishindwa kuiombea timu yenu.
Sikiliza. Sisi wenyewe mafriends mwenyewe kwa sijui kama dabi inachezwa au haichezwi. Watu wameficha game na hii game watu wanacheza nje na ndani. Yanga amehangaika uwanjani jana kuja kuloga, kama muone amehangaika kwenye uwanja mzima.
Yanga wanasema mlivyoficha hivyo ndo mmepunguza kidogo zikawa mbili chache.
Hakuna. Yanga sisi, nisikilize.
Mngetangaza mngekula tena zile zile.
Hii kama tungeamua tuhamishishane tujiandae, Yanga singetoka. Ukiangalia katikati ya pitch Yanga sisi tulicheza mpira mkubwa kuliko wao, lakini wametuzidi nje ya uwanja. Game za Simba na Yanga mimi naamini watu wanahangaika mechi hizi.
Nje ya uwanja sehemu gani?
Watu wanahangaika, watu wanaloga. Kidugalo huko watu wanahangaika wanaenda kuloga.
Ndio, ukiacha kuloga tuzungumzie performance za wachezaji. Pacome Zouzoua, mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, unazungumzaje wachezaji?
Sikiliza, Zouzoua ni mchezaji mzuri, huwezi kumkataa. Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri, Yanga na kikosi kizuri. Sisi mashabiki wa Simba hakuna shabiki mwenye target hapa tulipanga tuchukue ubingwa. Lakini tuliona wazi tuna uwezo wa kuchukua ubingwa tukimfunga nani? Yanga. Sisi tunalaumu uongozi kwa nini? Tunalaumu uongozi ungetutaarifu tu kwamba dabi tunacheza. Mimi mwenyewe najua ningeenda wapi. Mimi mwenyewe hata sijasafiri, mimi dabi sijasafiri.
Yeah?
Dabi mimi sijasafiri. Mimi nasafirigi, dabi nasafiri.
Ungesafiri nini kingetokea? Ukitokea nini, ukisafiri nini kinatokea? Maana unasafiri ligi leo umefungwa mara ya 5.
Vitu tunaenda kuvitengeneza. Mara tano wapi?
Maana dabi nyingine Mandala, dabi nyingine unasafiri mmefungwa leo mara ya 5.
Mechi ilikuwa kwetu hii.
Maana dabi zote ulisafiri.
Isaya, mechi ilikuwa ya kwetu sisi Simba hii ya leo. Uzembe wetu wenyewe kuto kujiandaa, mechi tumefunga kuto kufanya maandalizi, ndio kweli, sio uwezo uwanjani. Maandalizi, Yanga amewakubalia kila kitu, kila kitu, kila kitu Yanga.
Kwa hiyo inakuumiza sana.
Mimi inaniuma, hamna shabiki nyinyi, wewe umi mjomba. Yanga kukubalia kila kitu. Jiuzulu kajiuzulu. Sijui tarehe sogezwa mbele imesogezwa. Kwa nini wewe kiongozi wa Simba usiweke sharti hata moja?
Sasa hii vyote vimetendewa kazi na amekufunga leo. Nini ambacho wewe kitu unaweza kusema?
Tukubali sasa, tutaongea nini, tutabishana nini? Aje shabiki wangu tutabishana nini? Tukae nao tubishane, tutabishana nini? Tumecheza finali, robo finali ndio tutasema hivi. Kachukua ubingwa mikononi mwako. Hakuna kitu kinachouma dabi ya Simba na Yanga kama mtu achukua ubingwa katika mikono yako hivi. Mara 100 tungecheza tarehe 8 tungefungwa tarehe 8 kuliko leo.
Wewe unaona wale wachezaji ndio wachezaji wa Simba wale wanatembea uwanjani wale.
Narudia, mara 100 tungefungwa tarehe 8. Na hapa unaweza kuuliza uongozi, kuna haja gani kugairi mechi tarehe 8?
Mwisho wa msimu Mandala, wachezaji gani huwataki kwenye kikosi chako?
Pale kunatakiwa namba 10 kwa tumuongeze mtu, tumtafute namba 10 mwingine, tutafute namba 9 hatari, tutafute beki wa kati. Simba ndio kwenye sehemu zenye mapungufu.
Boli. Boli nimeenjoy. Kwa nini si enjoy? Nimeenjoy boli kwa sababu namshukuru Mungu dabi imechezeka na imeisha salama kaka. Maana tulikuwa tunataka kuingia makando makando yale ya Kenya. Yale tusingetaka yatokee kwa sababu East Africa nzima na Afrika nzima inatutazama sisi wa Tanzania. Ligi gani nyingine inatazamwa kama sio Tanzania? Niambie wewe. Sisi ndo tunatazamwa. Sasa kukiwa makando makando tutafungiwa kaka.
Hawajaridhika kabisa timu kuja leo.
Yaani tulizike tusilizike. Wachezaji hawajalizika, benchi la ufundi halijalizika, viongozi hawajalizika, mashabiki hatujalizika. Pote ya mbali tumekuja kutii shuruti bila sheria, sijui ndio wenyewe wanavyosema.
Sheria una maana gani?
Tumeuheshimu uongozi. Hatutaki kuvunja mamlaka aliyopo juu. Tumeamua kukua chini ya yule aliyetufanya tuwe hivi mpaka leo tujivunie kuwa na Tanzania. Sawa, hatujataka kumvunjia heshima. Tumemheshimu, tumeleta timu, tumecheza, jambo limeisha salama, tunaendelea sasa. Ila tunawasisitizia viongozi wetu 2025, 2026. Sisi sio mashabiki tena wale wa kung'ang'ania kwenye ile tunzo mashabiki bora. Na 25 2026 sio mashabiki wale wa kung'ang'ania kwenye tunzo mashabiki bora. Na kuona unavyorekodi kwa umakini ili 2025 2024 J Ruta analeta bonge la wachezaji. Bonge la wachezaji. J Ruta analeta wachezaji hao. Kikubwa tunachowashukuru, ligi imeisha salama. Tunamshukuru Mungu kwa hili, basi tuendelee na maisha mengine. Mtani kanizidi kila idara kaka, sitaki kupepesa macho. Yaani kila idara kanizidi. Kacheza mpira wa utulivu, wachezaji wake wanaonana, game.
Zilizokuwa wamezifanya. Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejitoa, lakini tutarudi, tutakaa, tutaangalia msimu huu.
Tumefanikiwa wapi, tumekosea wapi. Lakini mwisho wa siku mimi ninachokiona, timu bora imestahili kushinda na imeshinda. First half Yanga nadhani alikuwa na goal attempt kama 4-5. Goal attempt, hatukuwa na attempt hata moja. Kuna muda nilikuwa namwangalia Ibra Bacca na Dickson Job walikuwa wamerelax kule nyuma, wanaongea na Diarra. First half Simba tumepiga back pass, mimi nimezihesabu mwenyewe kwa macho yangu zaidi ya 24.
Pasi nyingi sana. Pasi nyingi sana.
First half Yanga amepiga back pass hazizidi 4. Mimi ambazo nazokumbuka nimeziona ilikuwa moja ya Shadrack Isaka Boka na nyingine moja ilikuwa ni ya Dickson Job. Sawa. Sasa ukiangalia maana yake ni nini? Ni kwamba kwa formation Yanga ambayo alikuwa nayo alituwini kwenye first half. Kiungo wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea ataibeba timu, Jean Charles Ahoua, kuna muda ulikuwa unaona kama amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku homework ya Yanga imewalipa. Sawa. Alitoka baada ya kuingia Clement Mzize, tuliona beki yetu jinsi ilivyokuwa inapewa eka eka. Ukimzungumzia Pacome, wow, what a performance. Yule mtu anajua mpira. Anajua mpira. Yaani ukiwa mtu wa mpira ambaye una makando kando, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama yule. Mimi ni Simba, naipenda timu yangu, lakini kuna baadhi ya mechi za kimataifa ambazo nilikuwa nikipata nafasi na kuja ni kwa sababu ya kumwangalia yule mtu. Yule mtu anajua mpira, anakuentertain. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tutarudi na tunashukuru kwa Yanga kwa challenge ambao wametuonesha, na sisi hatukuwa kinyonge msimu huu. Hata wao wenyewe mpaka tumefika mechi ya mwisho inakwenda kuamua bingwa. Ina maana ukikaa chini ukirudi kwenye makaratasi ukikompea na Simba miaka miwili nyuma, utaona kabisa Simba kuna improvement wameifanya, ambapo sasa sisi tunatakiwa pale pale tulipofika tuendelee, consistency isiishie hapa, tuendelee.